Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel. Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naitwa Sospita.
Sospita, utamaduni wa kusoma vitabu. Ushawahi kusoma kitabu?
Ndio.
Kitabu gani unakumbuka?
Kuna kitabu fulani kimeandikwa Roho Mtakatifu, ni cha kidini.
Kitabu cha dini.
Yeah.
Tofauti na cha dini hivi labda?
Kuna kitabu fulani cha hadithi, kina kwa mfano vitabu vya Ngoswe Penzi, kitabu cha Uzembe, manake nimeanza kusoma kabla sijaingia yale madarasa ambayo kama form 3, form 4, manake vile ni vitabu vya madarasa ya juu. So nimesoma kabla ya kuingia, so nikabe interested na kusoma vitabu vingi vingi na zaidi ya hivyo.
Kiacha mbali vya shule, tofauti kabisa unaweza ukapita sehemu ukanunua kitabu.
Ndio, kwa kina mafundisho, kwa sababu mnacho siku zote huwa natafuta vile vitabu ambavyo vina mafundisho. Kwa mfano unaweza kukuta kitabu cha entrepreneurship kwa ujasiriamali, kwa naona ni vitabu vizuri kwangu mimi kununua.
Kwa jina naitwa George Mswera.
George, una utamaduni wa kusoma kitabu?
Aisee, kwanza sina hata hizo tamaduni kama hizo, kwa sababu naona zinanipotezega muda tu wa kusoma vitabu. Sina kabisa hizo.
Wewe una muda ama la hujisikii?
Na muda ninao, lakini sijisikii tu kusoma vitabu kwa sababu naona kama vinanipotezea muda mwingi. Kwa sababu labda kitabu kina peji 500. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama kitabu tumesoma huko advance kinaitwa Vuta Nkuvute. Unakuta kina peji zaidi ya 500, 500, 300. Kwa hiyo unakuta
Ile vuta nkuvute kweli ni kuvute kweli.
kile ni nguvu nguvu kweli la Zanzibar ile. Unaona? Kwa hiyo unakuta inanipotezea muda. Kwa hiyo almost nachukua tu ile nini tahakiki na summarize pale nishatoka kitabu. Yani kitabu kinachosha kiukweli, kitabu kusoma kinachosha. Ndio hivyo.
Unakuwa kama uone hivi.
Yani kama sioni design fulani hivi kinanipotezea muda hivi, si unajua?
Sadi.
Sadi. Sadi, ulishawahi kutoa hela kununua kitabu?
Nishawahi kutoa.
Kitabu gani?
Soma kwa hatua.
Soma kwa Hatua.
Na vingine vingine.
Hapo kitabu kilikuwa kinafundisha nini? Namna kusoma ama nini?
Namna ya kusoma, namna vitu vingine.
Vitu vingine nini? Maisha nini?
Vitabu vingine kama vile vya Qur'ani, masahafu, na vitu kama hivyo.
Unafikiri utamaduni wa Tanzania kusoma vitabu upo?
Upo lakini sio mwingi sana.
Kwa nini watu hawasomi vitabu?
Kwa sababu tushajiwekea sasa hivi kwa sababu system ya utandawazi.
Wewe unaona waandishi waendelee kuandika vitabu ama watu wabaki kwenye utandawazi?
Waendelee kuandika. Sababu kama sio kuandika hata mitandaoni uweze kuvipata.
Naitwa Anna Mduma.
Ana Mduma, unao utamaduni wa kusoma vitabu?
Hapana.
Huja kusoma kitabu?
Nasomaga tu vitabu vya dini, lakini hivi sijui novel sijui nini. I'm not interested.
Kwa nini hauna interest na vitabu kama hivyo?
Sijui, mimi nahisi tu kwa sababu ya uvivu.
Uvivu unachangia.
Unachangia.
Kwa hiyo vitabu vingine vya dini nini, uvivu unaukabili vipi? Ama kwa sababu inakulazimu?
Yeah. Najaribu tu kujicontrol. Yaani sina interest kabisa kusoma vitabu, si enjoy.
Una enjoy nini? Movie?
Napenda movie, napenda swimming.
Mtu akikusimulia hivi kitabu, labda kusikiliza kitabu kilichotafsiriwa, upo unamudio ama
Ya kusikiliza hapo sawa.
Safi brother.
unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, mara mwisho kusoma kitabu lini?
2016.
2016.
Ndio.
Ulikuwa kwenye wakati gani? Shule ama?
Shule.
2016, 18 mpaka leo mwanangu hujagusa kitabu nini?
Hata kidogo.
Kwa nini muda huna ama ni nini?
Sio muda sipendi tu.
Kwa hiyo hata shule hiyo ulikuwa upendi.
Maneno ya shule nimeshatokako.
Hivi ile msemo kwamba Mwafrika mfishie hela kwenye kitabu, hata iona wewe.
Hata?
Sababu angalie kitabu sana. Hauja kufungua kitabu hivi
Sijawahi.
cha dini vipi?
Cha dini kwa kweli mimi sina dini.
Wewe una dini.
Ndio.
Biashara nini yani una mpango navyo?
Na biashara ninayo.
Lakini kusoma sasa vitabu nini shida?
Sasa vitabu havifundishi kusoma biashara.
Haujajua kama kuna vitabu vya biashara? Kwa hiyo mali bwana, ukitaka kuendelea nini nini biashara.
Sijavijua. Sijavijua.
Una 10,000 moja kati ya kitabu na CD ya movie kali. Utachagua nini? Utanunua nini?
Kati
Kitabu na CD ya movie moja hivi.
nikiwa na 10,000 nitachagua CD.
Vitabu vya sayansi, vya historia.
Unaweza kukumbusha hata mwandishi mmoja hivi.
Mwandishi.
Kitabu chochote ulichokisoma. Ambaye ukifika unasoma tu ujue mwandishi.
Yaani sema vitabu vingi sana ambavyo nimevisoma. Sema zile kumbukumbu sasa za nani, za kumcheki huyu mtu ni nani mwandishi, ndo zinapotea.
Wewe unaanza kusoma wapi kitabu? Mbele ama nyuma?
Naanza mwanzo.
Kwenye cover kabisa huko.
Afu ndo namaliza nalo.
Au unaenda kwenye pointi pale utangulizi wenyewe unaacha hiyo. Zile utangulizi unaruka nazo hapo unazipita.
Sasa mimi sinakuwa naangalia kile kitu ambacho nataka nikipate. Umeona?
Unaweza ukatoa labda buku 5 10,000 ukanunua kitabu tu. Tofauti ndani ukipita hivi.
Ndani.
Mtaani hivi ukipita unaweza ukatoa kitabu.
Mimi kwa kweli nisidanganye, yani sijawahi kutoa, ila uwaga napewaga na mashikaji zangu.
Washikaji hivi ama library. Muda gani unautenga hapa nasoma kitabu?
Siku za weekend, siku za mapumziko, muda wa kusoma vitabu.
Unaweza ukasoma kitabu kwa siku moja ukakimaliza.
Hapana, hapana, labda mara tatu kwa mwezi.
Pale kama kuna kusinzia hivi kwa kusoma kitabu eh? Nyingine.
Kwa kusoma?
Kuna kama kusinzia hivi ukisoma kitabu eh?
Hapana, hapana, labda kama
Kwa nini sasa umalizi kitabu kwa siku?
kutokana na mpangilio wa shughuli zangu, kutokana na shughuli za kila siku.
Mara mwisho kusoma lini?
Na mwisho kusoma ilikuwa ni jana ambacho nimemaliza kitabu cha Mine Boys.
Kinaitwaje?
Mine Boys.
Mine Boys, unamkumbuka mwandishi?
Mwandishi namkumbuka. Mwandishi anaitwa Samuel Mwaipape.
Okay. Washikaji wanaokuzunguka vipi?
Washikaji wanaonizunguka yani kupitia mimi, yani niseme wanaponiona nasoma vitabu nao wanafurahi, sema ndio hivyo, ni kujitoa nao kusoma kama vile wanaowaga wanashindwa.
Kwa nini wanashuka?
Unajua kusoma kitabu inahitaji moyo. Kwa hiyo concentrate any time kwa umekaa chini unasoma nao inahitaji moyo, yani sema akili ukiweka sehemu moja ndio unaweza ukafanyaje? Kanasoma, ila ukiwa na mambo mengi ni inakuwa ni vigumu kidogo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.